Kisanga. Kisanga.
Nani nakuja? Nakuja nani? Nakuja. Nani tena? Mapema yote. Karibu.
Ah.
Kijana wangu.
Mshenga.
Kwema.
Wema Mshenga.
Mbona mapema?
Ah, hamna. Da. Bwana Mshenga, huu mguu ulikuwa kwako.
Ndio kijana. Karibu umenikuta.
Asante. Sababu hata nimekukuta kwa sababu nilikuwa nawaza hapa nitakuta kweli.
Mimi sasa hivi sizururi, sasa hivi nipo nyumbani. Mambo yangu nishamaliza.
Bwana, mimi nimekuja hapa nina matatizo.
Yapi tena?
Tatizo langu kuhusu mimi na mwenzangu, mke wangu manake.
Nini tatizo tena?
Mshenga, tatizo ni mimi kuhusu kupata mtoto. Umeona? Kwa sababu ishakuwa muda sana, karibuni ya miaka mitatu au minne tulipofikia.
Kweli.
Kila nikimuuliza mwenzangu baadhi ya maswali majibu yake naona haniridhishi. Umeona? Ikafika stage mpaka nikamuuliza kabla ya kuoana mimi na wewe, umeona? Ushawahi kubeba ujauzito? Akanambia hapana. Umeona? Nikamuuliza tena, labda kwenye familia yenu kuna mila na desturi ambazo hatujazifuata? Jibu na yenyewe pia akanambia sijui, kwa sababu mimi sijakulia sana kijijini, nimekulia huku. Kwa hiyo hapo Bwana Mshenga, mimi nimekuja kwako ili unishauri.
Mshawahi kupata utaratibu kwenda hospitali mkacheki?
Ah, tushawahi kwenda.
Ndio, na majibu yake walikupeni vipi?
Majibu yake walipima, hawakuona chochote. Wakaja kupima kwa mwanamke, wakasema kila kitu kwake kiko vizuri.
Kwako je?
Kwangu nilipima pia hawakuona chochote, akasema tuko vizuri.
Sasa umesikia kitu kimoja. Umesema akaenda kwa mamake mdogo kwamba kuna utaratibu ule ambao wanajua wanafanyaje. Niko na ushauri kitu kimoja. Jaribu umsubirie kwanza, usubirie majibu yake atakayekuja nayo akuelekeze, na kama atakuwa bado imeshindikana utakuja tena hapa kwa mara pili, tutajua utafanyaje ili tuangalie njia mbadala.
Bwana Mshenga limeleta mimi ndio hilo. Acha niende.
Pole sana. Basi karibu, karibu sana.
Haya sawa.
Na mimi utanikuta sasa hivi sio mtembeaji sana, kwa sababu shughuli zangu sasa hivi bado zimesimama.
Haya. Haya. Haya sawa Mshenga.
Pole sana. Nipo.
Shukrani sana.
Pole sana kijana.
Hapa Mshenga nisiongee sana. Kidogo nikuachie cha maji hapa. Utakunywa maji naye.
Hapa nitakunywa kahawa kijana.
Kaa.
Shukrani. Pole sana kijana.
Basi sawa. Nashukuru mwenyewe pia nashukuru.
Pole sana. Asante sana. Sasa wewe kutoe basi, mimi naelekea nyumbani hapo.
Ah, mimi naenda.
Ndio nyumba ndogo. Mamako sikasafiri.
Ndio maana sijamkuta.
Yupo sasa hivi mpaka kilimo kiishe.
Kisanga.
Wa vipi hapo mwenyewe?
Kisanga.
Oh, vipi pantu?
Hizo dezo.
Sana nilegeze.
Kunjani au sio?
Lidi mwanangu vipi?
Vipi mbona kinyonge sana?
Da. Nipo kwa nimepumzika pumzika hapa shemeji yako.
Sema nini mwanangu?
Niambie.
Jana mwanangu nimeshindwa kuingia mwanangu, najua pale harakati zilibana juzi, unaona mwenyewe nilikuwa nimetingwa pale.
Ah, ya sawa.
Sema nikaona mwanangu jana nao umechoma sana unanisikilizia mimi hapa.
Da, hapo yenyewe sio swala mwanangu.
Mwanangu mimi nimeitikia wito wako mwanangu. Juzi tumekuja hapa unaambiwa na matatizo sijui mwanangu.
Ah, da. Mazingira yenyewe sio ishu kubwa wala nini ndugu yangu.
Ah.
Mazingira yenyewe nilokuitia hapa kuhusiana na pete.
Pete tena.
Pete.
Nimefanyaje sasa hiyo pete?
Wajuzi kati hivi mimi niliokotaga pete wakati natoka jobu. Sasa baada ya kuokota ile pete ndugu yangu, mambo ambayo nikawa nakutana nayo mimi sio ya kawaida. Advertise ya kwanza kwanza pete imekata kutoka kwenye kidole.
Ah.
Eh. Imekata kutoka kwenye kidole.
Toka.
Ya pili ndoto za ajabu mimi, yani mandoto ya sasa hivi yanakuja ajabu ajabu. Mara makaburini, mara mke wangu shemeji yako ule aota ananikita kisu. Kiasi kwamba yani inanipeleka kiasi kwamba na nashindwa kuelewa yani. Nikaona sio swala kwa sababu mimi na rafiki yangu ndugu yangu wewe nikuite tushauriane kwamba tunafanyaje sasa kuhusu pete, maana ndio ishagoma sasa kutoka kwenye kidole, sasa tunafanyaje?
Hebu hiyo pete.
Pete hii hapa mwanangu.
Kondo haitoki.
Haitoki mwanangu abadan aslani.
Ah, hii kweli mwanangu, hii ngoma hapo haitoki.
Ndio kama hiyo siku si tulivutana sana na shemeji yako haitoki kabisa yani.
Sema nini? Sema nini?
Ndio.
Wewe tomorrow njoo pale jobu asubuhi mapema tuikate.
Sasa pantu, sawa nitakuja sasa, tunaikataje sasa?
Wewe njoo pale tutaikata itatoka bwana.
Hapo nakataje kati kuna kidole pantu? Maana kikata hapo nakata na kidole.
Kidole hakizuliki, hakifanyi chochote, hadi nakata pete hiyo. Kidole kinabaki vile vile.
Kuona kata na mashine gani sasa hapa?
Wewe njoo pale.
Basi poa ndugu yangu, mimi nitakuja jioni bwana.
Mimi ngoja mimi hapa ni mwabi mkubwa, si unajua anaumwa mamangu.
Ah, da. Sema sijakuja muda wanangu, nitakuja kumuona bi mkubwa pale.
Bai ngoja ni mwa hapa naenda hapo dukani hapo kumchukulia matunda tunda, si unajua?
Da, hamna noma shemeji yako sema ndo kaenda kuchukua mazingira ya mlambo ya jioni, si unajua?
Baridi.
Basi poa ndugu yangu.
Mimi hivi.
Makini.
Bora nimekupata. Bora nimekupata. Vipi?
Poa, mambo mzima.
Poa mzima? Ah, mimi sijali hata kuniambia mzima kwanza. Ehe. Kilichokufanya uondoke siku ile vipi?
Siku ile mimi niliitwa na kaka na ilikuwa ni haraka.
So ala, kwa nini hujaniaga?
Yaani nilipigiwa simu na wewe uko bafuni unaoga.
Sasa ungenisubiria kama dakika mbili kulikuwa na tatizo.
Grant, nishakwambia ni kitu cha dharura, afu ni cha haraka.
Sasa kitu cha dharura. Na kwa nini kama dharura uondoke na pete yangu?
Mimi ile pete nilivaa, nilipofika mbele nikaitupa kwa sababu niliona haina maana na pete yenyewe tuliiokota.
Ah, usiniambie tuliokota. Wewe kujua pete mimi na thamani nayo gani?
Asa Grant, pete ina thamani gani na ingali tuliiokota jamani?
Mimi sitaki kuelewa nimeiokota, nimegewa, nimefanyaje. Mimi nachotaka ni pete yangu. Mimi wewe unaniambia chochote nikakuelewa. Mimi nataka pete yangu. Nishakwambia.
Basi naomba unisamehe, maana mimi sitaipata sehemu yoyote ile.
Siwezi nikakusamehe. Siwezi nikakusamehe. Cha kwanza umeondoka bila kuniaga. Cha pili pete yangu sijaikuta.
Kwani si nimekuambia nani iliyotokea yote?
Mimi hapa chochote tuchongea mimi sikuelewi. Sikia, mimi nakupa siku tatu nataka pete yangu.
Sasa hata ukinipa hizo siku tatu, mimi hiyo pete nitaipata wapi na ingali nilishaitupa?
Yaani mimi sikusikii unachoongea, umesikia? Mimi nataka baada ya siku tatu nataka pete yangu. Kama umeuza, kama umegaa, kama umeficha itajulikana. Mimi nataka pete yangu. Sina complain yote ya kuzungumza, na nataka pete yangu. Nakupa siku tatu. Kama hujanipa pete yangu, tutajuana.
Kisanga. Kisanga.
Vipi?
Safi mzima sister.
Safi kwema.
Kwa maana niambie.
Safi, nakuja hapa sijakukuta kijiweni.
Ah, ofisini kwangu pale.
Mm.
Da, leo hujafungua leo. Vipi lakini?
Safi, ngoja shida na bedi sofa. Sasa nikasema ngoja nije niongee na wewe.
Bed sofa.
Mm.
Muundo gani ambao unataka wewe?
Yaani ni mchongo ambao kwa mzuri na zile taa zisikose na nini zile pilo zake.
Ah. Basi sawa sister yangu. Bed sofa ile sisi huwa tunatengenezea mtu kwa 450,000.
Mm.
Eh. Sijajua wewe uko umejipangaje.
Ni parefu hapo.
Eh?
Parefu.
Nipunguze. Sasa mbona tupunguza? Alafu mbona hiyo bei ya kati tu hiyo.
Nifanye basi kwa 400.
Basi sawa sister yangu, mimi nimekuelewa sababu tunafahamiana kwa muda mrefu, kwa heshima yako.
Mm.
Sawa eh? Kwa heshima yako mimi nitakutengenezea kwa hicho kiasi ambacho wewe umefanyaje? Umekitaja. Sawa sister yangu. Wewe ondoa hofu, ondoa shaka.
Kesho basi nitakuja pale tuongee vizuri. Kama advance nitakupa hiyo kesho.
Ah, basi hamna shida. Kesho wewe njoo ndo tutakuwepo pale sasa.
Na sasa nije nisikute.
Hamna bwana, nitakuwepo sister yangu, sijali.
Haya, sawa.
Basi sawa, hamna shida.
Haya.
Wapi tena saizi jioni jioni?
Ah, namchukua mtoto hapo shule.
Ah, namchukua ankali.
Mm. Haya, sawa.
Sema wewe mwai ankali hapo.
Haya.
Maana hisi njaa inamuuma, muda ushaenda sana.
Sawa.
Basi hamna shida, mimi nashuka zangu kijiweni hapo.
Sawa.
Hapo.
Haya.
Nakuwaje shoga yangu?
Ndio hivyo dada, hata sielewi hapa nafanyaje hapa. Bora umekuja wewe utatusaidia kidogo dadangu, tunashukuru ulivyokuja.
Kweli nimekuja udugu wangu. Ila alonikuta jana. Jana shoga yangu nikapata mzee.
Bora hata ulivyompata huyo mzee, maana hata itakuwa kakupa hela kidogo utatusaidia.
Popo dada.
Jamani, za hapa jamani.
Hatari. Karibu dada, salama wazima
Asante wazima. Naona mpo.
tu upo dada, tutaenda wapi na matatizo yetu hapa? Karibu.
Shogangu, nimetoka huko, nimesema ngoja nipitie hapa. Si unajua tena yale mazingira.
Sawa, karibu ukae.
Shoga, kuna kukaa. Nataka nimwae huyo mbaba nikampikie.
Sawa basi, tia tabaraka ukae, niende ndani nikakuletea.
Hata sijali shoga yangu, nifanyie tu ya haraka.
Aya, nakuja dada.
Vipi tena?
Vipi lakini? Shwari.
Kulikoni?
Kaela kamchezo hapo. Ndo kama hivi tunakipata mpaka nyumbani. Oh.
Umeanza kuchangamka. Huyu naye anacheza mchezo ndugu wangu.
Nini tena? Anacheza. Ndio hivyo. Ndio hivyo tu.
Hii hapa.
Haya shoga yangu.
Nitakuletea buku basi.
Haya basi sawa.
Aya.
Uniwaishie maana nitatoa hela yangu hapo nijazie.
Aya, karibu tena.
Haya.
Afadhali shogangu umenitutumua aondokeje. Maana kaja hapa bila hea. Oh, ila mchezo sijui nini anajitia ametoka mbali hana lolote.
Na lolote amekuja tu hapa kuchukua tu hiyo hela basi, na hivi na matatizo ya mamangu hata sielewi. Na hiyo hela ndo nataka nende nikamchukulie mama dawa, yani hata sielewi hapa nafanyaje.
Oh.
Kaka naye hata hayupo hapa, yani matatizo juu ya matatizo.
Pole udugu wangu.
Ehe, kwanza huyo danga ikawaje dada?
Shogangu ndo hivyo. Dada mkopo.
Acha basi.
Niache sina nong'ona. Naongea ukweli hivyo. Yaani hapa mwili wote unauma dada, nimepewa maji ya kunywa tumfanye kushushia.
Mkwaza hapo ncheke. Dada kwa hiyo mko.
Ha, babu hana haya yule.
Kuona ukamwacha aende hivi hivi.
Najua mtu. Na sasa dada nifanyeje? Unapigana?
Songe mng'ang'ania dada. Au alisema anakutumia? Hiyo kutumiwa hiyo.
Dada toka niambiwe natumiwa mpaka sasa hivi. Sijasikia simu kuguna wala kukohoa.
Pole, japokuwa nina matatizo na mimi nikupe pole, maana huo mwili sio kazi ndogo hiyo ilofanya.
Haya, shoga yangu, acha mimi niende nikauguze mwili.
Haya, pole dada maana.
Haya, utampa pole wewe mkubwa.
Haya, sawa.
Haya, poa.
Wazima kulikotoka.
Wazima.
Vipi, mbona mja peke yako? Baba naye yuko wapi?
Si unajua yupo kwenye mihangaiko yake yule.
Naambia lakini.
Mamangu mdogo. Da, mamangu.
Naambia mbona kinyonge hivyo mwanangu, unanitisha? Sijakuzoea hivyo.
Wewe acha tu mamangu mdogo. Sinaelewa kama ile jambo letu la masuala ya ndoa yetu mdogo. Miaka 5 sasa inapita, mume wangu ni kelele nyumbani, makelele, ugomvi kuhusu ile swala la mtoto mdogo tulioliongea.
Ndio.
Juzi tumekaa tumeongea, ananielezea swala la mila, nimemwambia basi ngoja nikamuulize mama mdogo.
Lakini hospitali mwanangu si mlienda?
Hospitali tulienda na hakuridhika na yale majibu ya hospitali, ndio hivyo anakuja kuzungumzia masuala ya mila na nini na desturi, inabidi nije nikuulize mamangu mdogo.
Kuhusu mila kwa nyumbani. In short sisi hamna hayo mambo. Yaani hakuna kabisa mila kwetu. Ingekuwa kuna mila kwetu, ningekwambia mwanangu tujiandae nikupeleke, sawa? Lakini mila hakuna. Yaani hapo cha msingi tu inahitajika tu yeye awe na uvumilivu au wote muwe na uvumilivu. Kwa ajili gani anakosa kuwa na uvumilivu? Eh? Mimi babako huyu tumekaa mwaka wa 8, si unaelewa, hatujapata mtoto. Lakini sio haba, Mwenyezi Mungu si Asmani, tuna watoto watatu. Eh? Yeye anashindwa nini kuwa na uvumilivu? Kwa ajili gani vijana sasa hivi uvumilivu unawashinda kabisa? Kwa ajili gani?
Mama mdogo. Mama mdogo, nyumbani kwangu ni vita. Vita kila siku.
Yaani kwa ajili gani vijana yaani washindwa kuwa na uvumilivu, eh? Yaani mimi na babako mwaka wa 8 bila kupata familia. Lakini Mwenyezi Mungu si Asmani. Mashallah tuna watoto sasa hivi watatu, eh? Kwa ajili gani vijana wanakosa kuwa na yaani kwa ajili wanashindwa kuwa na uvumilivu kwa ajili gani?
Ndio hivyo mdogo.
Katika ndoa inahitajika uvumilivu. Ingekuwa watu wavumilii katika ndoa, watu wasingekaa miaka 20, 40 huko wazee wetu. Sawa mwanangu? Hapa yenyewe nilikuwa nataka nitoke, si unajua leo ndugu yangu Ijumaa. Masuala ya vikoba. Kwa hiyo mjini bila vikoba michezo hatutoboi.
Yaani kweli mdogo.
Sawa.
Ngoja mimi nimuwahi huyu hapa nikampikie.
Basi usiwe na mawazo mwanangu, mpaka unapungua sasa hivi.
Mama mdogo, utaacha kuona mawazo?
Mimi hata sikusindikizi mwanangu.
Haya poa.
Haya, wasalimie nyumbani.
Sawa.
Haya.